Chunga mdogo wangu, sawa? Mwisho wa siku sio unakuja unakamatwa huko, baza kibuyu, baza kibuyu, sio kweli. Zingatia mwenyewe.
Ile nyumba ni nyumba yangu mimi, nimejenga mimi na mama yako, na ndio maana inakuwa ya kwangu na mama yako. Lakini kwa sasa hivi nyumba ile mmiliki ni wewe na mdogo wako Imu.
Wanawake wote tuliokuwa ndani tunashindwa kufanya usafi. Alafu kakako wasichana wote wanaokuja nao anashindwa kumteua hata mmoja anafanya usafi.
Nilikuwa na maana kubwa sana ya kumzuia mke wangu asije kwenu. Shida mama yako wewe ni mchawi.
Unasemaje wewe? Mama yangu mimi ni mchawi?
Huyu mpumbavu gani naye? Unajua una mpango wa kwenda kuoga asubuhi, wewe unaweka maji chooni alafu unaenda kulala ndani. Ni yako tuchelewe kazini sisi. Wewe nasema mambo kijinga kijinga kwenye nyumba hii tuache. Kama muda wako bado wewe lala ndani na mkeo au mumeo, ukijisikia uko tayari, chota maji, nenda chooni kaoge kabisa ili usilete msongamano.
Mke wangu, usifanye hivyo mke wangu. Kwani mimi kuna baya gani niliongea mke wangu? Ama sawa kukaa mimi na chini kuzungumza tu, unafikia huko? Usiondoke mke wangu. Basi sikia mke wangu, mimi nishagaili. Tena sitaki tena mtoto.